Thank you. Thank you, thank you so much, wa Kenya. It's your computer here. You can also call me the Kenyan Traore. Mimi nataka niongee na Kenya. Nikiongea na Kenya, nataka tuongee soberly. Hebu tuangalie hii kesi ya Ong'ondo Were kwanza. Ni nani? Ni nani aliua Ong'ondo Were? Ni nani aliua Ong'ondo Were kwanza? Tumeona the investigation department ya hii serikali na the Republic of Kenya wamefanya kazi mzuri sana. Tunawapongeza DCI, tunapongeza Bwana Amin na tunapongeza the IG. So far we can say it's so good. 11 suspect plus kushikwa na kuwekwa ndani. The most recent ni huyo jamaa anaitwa Kuria. Huyu Kuria tumeambiwa leo ndio the prime suspect mwenye ali pull the trigger. Yeye ndio ali pull the trigger kuua the MP. Tukiangalia mahali alishikwa na ile mahali tulipata ile bastola yenye iliua jamaa ni Miango tu hapa mahali tuko naye karibu. IG mwenyewe ametuongelesha leo, amesema kuna mtu mashuhuri sana kwa hii serikali mwenye ako na evidence aliparticipate kuua huyo MP. Chenye tunauliza serikali, je, saa hii mkono imeelekezewa serikali, nyinyi kama serikali mtakubali hii investigation iende mpaka mwisho ama itakuwa one of this investigation yenye inafika katikati na inaenda? Sisi tunasema hivi kama vijana, raundi hii na kwa hii mazishi na kifo ya Ong'ondo Were, tunataka ripoti ya ukweli. Hata huko aliuliwa, hatujawahi pata ukweli wa mambo. Tom Mboya aliuliwa mchana akienda kwa chemist, mpaka wa leo hatujui ni nani alimuua na ni nini ilifanyika after kumuua Tom Mboya. Argwings Kodhek, Odhiambo Mbai, we have lost so much people, so much brain in Kenya yenye imeenda through the bullet. Tunasema saa hii information zinaendelea kutoka kwa the investigative department of the Republic of Kenya kutuambia ni nani walifanya hii kisanga ika happen kwa nchi yetu ya Kenya. Mbunge, a sitting MP kuuliwa. Tunataka huyu Kuria, tunataka the bodyguard, tunataka the driver na tunataka wale wengine mpaka yule mwenye alishikwa wa kwanza akituambia ni nani huyu alitoa hii sponsorship mbunge wa Kasipul auliwe. Hatutaki juu IG amesema serikali kuna mtu mkubwa ako ndani, hii kitu iende bila kujua ukweli wa mambo. Tunasema serikali lazima tujue ni nani ana fund, ni nani ana sponsor hizi extrajudicial killings. An MP anaweza uliwa. Sasa sisi wa raia wa kawaida, sisi tutafanyiwa nini? This is why tunasema investigation lazima watu waambie ni nani ameua Bwana Ong'ondo. Venye tu wanafanya hivyo, watu waambie pia ni nani alipull the trigger ya kuua Rex Masai, ni nani alipull the trigger kuua Baby Pendo, ni nani alipull the trigger kuua wale Angata 6 juu ya mambo ya shamba. As much mnafanya investigation ya kifo cha mbunge wa Kasipul Kabondo, tuambie wale wa Kenya wanyonge pia tujue ni nani aliauthorize hiyo bunduki na hiyo risasi itumike kuwaua. Tunasema as the youth of this country, hii mambo ya Aroko, hii mambo ya Gladys Wanga, hii mambo ya kila mtu mwenye ako involved kwa the killing of the MP, including the newly evidence given today by the guy who pulled the trigger, the Kuria guy. We need to know the truth and we need to know ni nani aliwatuma, ni nani amewafadhili. We hear that this same pistol has been used to kill people in Buruburu. The same pistol has been used to kill people in Kayole.
The same pistol has been used to kill people along that road where the MP was killed. Ni nani amekuwa akipeana hizi bunduki? Je, serikali ndio wanafanya biashara na watu wakiwapatia raia wenye ni majambazi bunduki waende wafanye nayo biashara ili wafaidike? Ni nani anapeana hizi bastola kwa vijana waende waue wajumbe na watu wenye wako kwa hii serikali? Tunasema kama hatutajua ukweli, sisi wenyewe hatuna budi kuamini chochote inaendelea kwa hii investigation ya Ong'ondo Were. We want a conclusive investigation. We want a detailed investigation. We want an investigation that will tell us ni nani amekuwa akisponsor hizi killings kwa Wakenya wote. Tunataka justice for all na tunataka justice for the Ong'ondo family. Tunasema hayo vitu zote yenye IG wamesema, atuambie ni nani haswa yeye ako na information, ni nani kwa serikali huyu ako na nguvu wenye hatuwezi mtaja, ni nani huyu ako na information ya kuua watu juu hao watu ni watu wenye walichaguliwa na raia wa constituency zao. Tunalilia haki ya Ong'ondo, tunalilia haki ya Rex Masai na tunalilia haki ya Baby Pendo. IG, usiogope kama wewe unajua kuna mtu kwa hii serikali yenye mkono yake imekuwa ndani kwa kifo ya MP wa Kasipul. Go public and tell Kenyans ni nani huyu alitoa authority. Ni nani huyu aliambia vijana na aliwapatia bunduki aende aua watu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunataka Kenya ya ukweli, tunataka Kenya ya haki, tunataka Kenya ya imani, Kenya yenye iko na hope ya kila mtu, Kenya yenye kila maoni, hata kama ni negative hopes, inakuwa ni kitu ya kuheshimiwa na inakuwa ni kitu ya kuamini. Asante sana, asante sana.